Nuru ya Lugha, the light of language.
Bila shaka msikilizaji, hiki ni kipindi cha Nuru ya Lugha. Namuona tayari Bi Zuhura Solene.
Kuna nuru ya lugha moja duniani.
Na leo katika Nususi nimewasikiliza watumiaji wa lugha hii Ashiraf.
Nuru ya Lugha, kipindi bora cha Kiswahili nchini. Kipindi chenye ego mentality, chenye maono kwa wanafunzi, walimu na watu wote wanaokienzi Kiswahili.
Pia tuna huyu ambaye anaitwa Isaac Ruiza, yeye hasa huwa pia anasema kwamba ni balozi wa mashinani. Huyu hapa tuna Reto Amosa anasema niko ndani kabisa. Riti Kingdom Queen mbele pamoja kabisa. Morgan Reins anasema Kitale Saboti tunasikiliza kabisa.
What a unique program. Nuru ya Lugha ina upekee wake.
Wakasema ati ho mganga anasema namna hii. Lakini sasa vijana wamekuja kijinsi.
Naam.
Tena vijana ambao wamevaa jeans wamekuja wamejaa tamu.
Kila kuchao inajenga pepo lake katika uishi wa watumiaji wa Kiswahili.
Kwa jumla nitasema kwamba mimi ni mtafiti na pia ni mwalimu kuhusiana na masuala ya lugha haswa ya Kiswahili.
Naam. Naam.
Kimeangaza macho kila eneo la lugha. Wakati dunia inajadili namna Sergio Ramos alivyopiga penalti ya Panenka, ilisahau kumpa heshima Antonin Panenka, binadamu wa kwanza kupiga mkwaju wa penalti kwa chipin. Mimi kama mfia lugha nasahau vipi kuwataja wacheza filamu wa Nuru ya Lugha? Victor Mlama the Captain, mwendeshaji wa chombo cha Nuru ya Lugha kilichobeba madini mengi kwa faida ya binadamu, wakisaidiana na pachake mstaifu Mabruki kugawa dozi ya Kiswahili sayarini.
Pia anayekuambia kwamba hakuna kitu ambacho hajawahi kufanya ili hali bado anaishi.
Anaongopa, Anaishi, Ameogopea.
Ameogopea. Ameogopea kwa sababu hajaaga dunia.
Sivyo walivyo weledi na wacheshi studioni.
Naomba nikutie unyamaze,
Na naomba pia utulie, unyamaze, kwa sababu neno lolote ambalo utakalolizungumza litatumika dhidi yako mahakamani.
litatumiwa dhidi yako mahakamani.
Kwa hiyo.
Vicheko vyao huwa ni tanus.
Kibande hii weka kibande hii kijana.
Wewe kijana,
Wanaishi na kulewa Kiswahili. Ni nani asiyejua ukubwa wa Nuru ya Lugha na washika doria wa lugha ya Kiswahili? Kila Jumamosi kuanzia saa 1 mpaka mishale ya saa 5 huwa ni safari ndefu mno yenye kufikirisha. Historia kwenye nondo ya utamaduni, elimu kwenye chemba ya mipasho, fahamu kwenye Jijuze, drama kwenye igizo la fasihi, burudani kwenye maskani ya mashairi, wasia kwenye wadhi wa Ustadh Maalim, bila kusahau chemsha bongo kwenye Kuna Kichwa. Ni kipi nilichokisahau? Nuru ya Lugha ni darasa zaidi ya darasa lenye walimu zaidi ya walimu. Nani asomjua Wafula Wafula na Shisia Wasilwa? Aise, jeshi ni kubwa mno. Kwenye burudani yupo Mwenyemsa Muhammad aka Sauti ya Kinanda na binti Abdalla aka Toto la Kipemba, kuwataja tu baadhi.
Tumbo bila utani ni kama ganda la mua lilotafunwa zamani na mbali kutupiliwa.
Waachaje kuabiri gari la Nuru ya Lugha kwa faida za afya ya kichwa chako? Weka miadi na Nuru ya Lugha kila Jumamosi kuanzia saa 1 hadi saa 5. Mimi ni Agadias Ikoa.
Ati toa yote.
toa yote, toa yote. Akasema reject the bill.